Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, Mheshimiwa mwalimu mkuu au mkuu wa shule, waheshimiwa wageni wote waalikwa, walimu hapo, lakini wazazi pamoja na wahitimu wote na wanafunzi wanaobaki. Mheshimiwa mkuu wa shule, mimi naona kama muda si rafiki sana, sababu naona watu wako juu juu. Mimi nianze tu kwa kushukuru, nafikiri umenipa kazi ya kushukuru. Niwashukuru sana wazazi kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kulea vijana wetu. Lakini nikushukuru wewe mgeni wetu kwa niaba ya wanafunzi wote tuliowahi kumaliza hapa kwa kazi nzuri uliyoifanya. Mimi nadhani mkuu wa shule kama ni mgeni rasmi mwaka huu umetuletea mgeni rasmi wa kiwango. Tumpigie makofi sana mgeni wetu rasmi. Lakini niruhusu nimalize kwa jambo moja. Nimeona hapa kuna division 1 za wanafunzi karibu 22. Na mimi pamoja na mambo mengine ni mdau mzuri sana wa elimu. Kwa hivyo ndani yake ni mwanzilishi wa foundation inaitwa Manala Foundation, ambapo miongoni mwa mambo tunafanya ni kushughulika na swala la elimu, mambo ya afya na kadhalika. Kwa umuhimu na kuwatia hamasa wale waliofanya vizuri sana, mkuu wa shule, mimi naomba niahidi kwamba wale ambao watapata division 1 kutoka shule hii ya sekondari Isagehe, bila kujali idadi, foundation yangu itawagharamia gharama zote za bima kwa miaka 2 wakiwa masomoni kule kidato cha tano. Kwa hiyo huo utakuwa ni utaratibu wetu nadhani kwa kila mwaka. Wale wanaomaliza walete kwenye foundation yetu. Bahati nzuri naye kijana sio kwa hapa, lakini pia ninaye msaidizi wangu hapa, nafikia taratibu hilo zoezi. Kwa hiyo kama 300 wote watapata division 1, tutawapa bima za afya kwa miaka yao yote miwili wakiwa masomoni huko. Lakini pia na mimi niungane na mgeni rasmi kwa jambo moja tu. Nadhani tulipitia risala hii pamoja na mambo mengine, tulizungumzia habari ya nondo, ambapo kwa mujibu wa mgeni wetu rasmi kuna upungufu bado wa nondo 50. Mimi naomba nimalizie hizo nondo 50 ili zoezi la ujenzi liweze kuanza mara moja. Mimi baada ya hayo niwashukuru sana pia kwa kuona haja ya kuendelea kunialika, na nikushukuru wewe kwa kazi nzuri sana ya kuendelea kusimamia ufaulu kwa wanafunzi wetu. Kwa kweli tunakupongeza na tunakuombea, lakini ni ushukuru uongozi wa bodi. Mwenyekiti wetu hapa amezungumza mambo mengi ya msingi, lakini bila kuwasahau walimu. Kazi mnaoifanya walimu wetu ndio matokeo haya tunayaona leo. Mimi niendelee kuwatia moyo na kuwaombea muendelee na moyo huo. Mwisho kabisa, mimi niwatakie heri vijana wetu wanaojiandaa na mtihani wa mwisho nadhani, ili Mungu akatende miujiza na hatimaye tukaweze kuwapokea kwa masomo ya juu zaidi